Stori kubwa kwa sasa duniani ni shambulio la makombora ya drones ambayo yamerushwa na Iran kuelekea Israel kulipiza kisasi shambulio la ubalozi wake wa huko Damascus, Syria, ambapo makamanda takriban 8 waliuawa wa Iran. Hii hapa ni CNN ambao wako live, tutakusomea pia Al Jazeera walichokiandika pamoja na BBC. Hii hapa ni updates ambazo ni live. Wanasema kwamba Iran inasema itaishambulia nchi yoyote ambayo itafungua airspace kwa ajili ya mashambulio dhidi yake Iran. Waziri wa ulinzi wa Iran Brigadier Generali Mohamed Reza Ashtiani ametoa onyo kwa nchi yoyote ambayo itaruhusu Israel itumie anga yake au territory yake kwa ajili ya kuishambulia Iran, ikisema kwamba watapata kile wanachokiita ni decisive response kama majibu kutokana na hicho. Shirika la RNA limemnukuu akisema any country that opens its airspace or soil to Israel to attack Iran will receive our decisive response. Vile vile habari nyingine ni Biden amekutana na timu yake ya ulinzi katika ikulu ya White House ambayo ni sehemu inayoitwa Situation Room kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na kile ambacho wanaweza kuisaidia Israel katika shambulio hili la Iran. Vile vile Israel imepanga ku-intercept, kuzuia drone zote ambazo zinakuja kutoka Iran kabla hazijafika katika anga ya Israel, afisa wa jeshi amesema. Lakini pia Uingereza imelaani shambulio hilo la Iran, na hii ni tweet yake waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ambaye ameandika kwamba anakemea kwa nguvu utawala wa Iran kwa shambulio lake lisilojali dhidi ya Israel. Lakini vile vile amesema kwamba yeye pamoja na washirika wengine watafanya kazi mapema kustabilize swala hilo, kuweka sawa vitu hivyo ili vita visiendelee kuwa vikubwa. Lebanon yenyewe imefunga anga lake airspace, ambapo hii ni taarifa ambayo imetolewa na waziri wa kazi pamoja na usafiri, ambapo ametangaza kwamba anga yake itafungwa kwa muda, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea Israel. Baraza la vita limekutana kule Israel kwa ajili ya kuzungumza namna ya kuendana na hali hii. Habari nyingine ni kwamba Israel inatarajia kwamba makombora ya drones karibu 100 yametumwa na Israel kwa ajili ya kuishambulia nchi hiyo. Hawa ni CNN. Hii hapa ni taarifa kutoka Al Jazeera ambapo wamemnukuu huyu ni kiongozi mkuu wa Iran anaitwa Ayatollah Ali Khamenei. Ametumia mtandao wa X akisema kwamba utawala wa Israel ni wa makusudi, wa kiovu na wenye makosa, na ameweka video katika ukurasa wa X. Habari nyingine hapa wanasema kwamba Netanyahu amekutana na baraza la vita. Hapa wanasema kwamba Jordan Air Defense ready to shoot down any Iranian aircraft that violates airspace. Jordan wao wamesema kwamba wataitungua ndege yoyote ambayo itakiuka anga lake. Iraq vile vile imefunga anga lake, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na waziri wa usafiri wa Iraq kwamba kwa sasa anga lake limefungwa. Of course Israel pia imeshafunga anga lake huko. Hao ni Al Jazeera. Kwa upande wa BBC, habari yao latest ni hii hapa, inasema airspaces closed across Middle East. Kwa hiyo nchi nyingi sana zimefunga anga zake kule katika nchi za Mashariki ya Kati, ambapo Jordan, Lebanon, Iraq, zote hizi nchi tatu zimefunga anga zake. Basi tutakuwa nakuletea habari hizi kadri zinavyotokea wakati huu swala hili linavyozidi kuwa zito. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.